Sema yes. Haya, testing, testing. Children. Very good. Haya, twende sasa. Children. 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 Very good. Kila pita mtihani haraka. Haya, angalia jirani yako sasa, mwambie you look like success. Angalia yeye, mwambie umefanana success. Bas, tunataka tufanye investigation. Tunataka tufanye nini? Investigation. Tuone penye success iko. Sawa sawa. Candidates, nani anataka atumiwe kama demonstration? Weka mkono juu. Yes? Kuja. Nataka tumia wewe kama demonstration. Tunataka tutafute success penye iko. Huyu anafanana success. Semeni she looks like success. She looks like success. Linda. Linda looks like success. Sasa tunataka tutafute penye hiyo success iko. Uko tayari? Hii illustration ni kali. Kama unaogopa unaweza enda kaa. Unaogopa? Hauogopi? Uzuri nitakulipa mshahara, hakuna hasara. Hata ukiogopa si bora mshahara nakuja. Yes. Bas, wacha tutafute success. Angalia, angalia Linda vizuri. Angalia sikio yake ya pande hii. Imekaa kama capital G. Angalia sikio yake ya pande hii. Imekaa kama capital D. Angalia hii jicho. O. Angalia hii jicho ingine. O. G O O D. Soma kuanzia hapa mpaka hapa. Good. Yes. Linda akikuangalia tu namna hii anasema I am good. Eh? Pigia Linda makofi. Class 8, mnafanya subject ngapi? 5. Mtu kwa subject moja anapata marks ngapi ndio andikiwe good? Tuseme 70. 70 times 5. 350. Yani Linda akiangalia tu wewe namna hii anasema I am 350 and above. Pigia Linda makofi. Hata sio hivyo. Angalia vizuri, uso yake hapa imekuja hivi, imekuja hivi, imekaa kama capital V. Very good. Pigia Linda makofi. Mtu anapata marks ngapi kwa subject ndio andikiwe very good? 80. Okay. 80 times 5. Yani Linda akikuangalia tu namna hii anaambia wewe I am 400 and above. Wapi makofi ya Linda? Angalia jirani yako sasa, mwambia you look like success. Si umeona penye success iko? Mwambia you look like success. Hata wachana na yeye hataki kusikia, jiambie, sema I look like success.
I look like success.
Sema kama unaringaringa kidogo, sema shika kola ya nguo yako na utingize namna hii na unasema I look like success.
I look like success.
Wangapi wanaamini kwamba they look like success? Weka mkono. Weka chini. Angalia jirani yako, mwambia ufanani success ndio ufanane nini? Ambia jirani yako, mwambia ufanani success ndio ufanane nini? Mwambia mimi I look like success.
I look like success.
Bas, tunataka tutengeneze Linda sasa, tutoe director. Toe hii sweta. Nataka tutoe director hapa. Nataka tutengeneze director hapa. She looks like success. Hii ni director. Nataka tutoe director. Director Linda. Vaa hiyo sasa. Vaa hiyo ukae kama director na uringe kidogo. Huyo mwenye hapo hapo ni principal ya shule. Pale. Nataka uende upewe kiti yangu hapo, ukae katikati ya two principals na ufunguliwe maji na ukae starehe kama director. Baadaye nakuja lipa wewe mshahara. Sasa mimi ndio candidate sasa. Mimi sasa candidate.
Wapi makofi yangu? Basi twende kazi sasa. Kila mwanafunzi shika kichwa namna hii. Sema success is here. Sema think success. Be success. Shika kichwa yako na utingize namna hii. Sema success is here. Hiyo kitu inafanya lock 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 ni success. Sema think success. Be success. Aya, kila mtu angalia mimi. Kufaulu inaanzia hapa. Okay? You have to think about it. Ile kitu unataka kwa maisha weka katika mawazo yako. Sawa sawa? Weka kwa fikira yako ile marks unataka, ile kazi unataka, kila kitu mzuri yenye unataka unaweka katika akili yako. Sawa sawa? Shika kichwa namna hii. Ile kitu wewe hutaki usiweke kwa akili yako, sawa? Haya, toa. Toa ile kitu hutaki. Marks yenye hutaki toa. Toa, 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 toa. Haya, weka ile kitu unataka. Weka, weka. Naona kuna wengine wameweka ndege, kuna wengine wameweka daktari. Naona kuna wengine wameweka governor. Naona kuna mwingine ameweka professor. Naona hapo kuna mtu ameweka 400 marks. Wow. Iko mtu ameweka baiskeli? Iko mtu ameweka pikipiki? Kuna kitu ingine moja nataka tutoe. Kitu naitwa uoga. Fear. Alright? Haya, tutoe uoga. Kufaulu, you need to be confident. Usiogope mtihani, enda. Hii kitu ya kwenda mtihani, mkono imesweat, makoti ina fellowship. Wewe, toa hiyo uoga haraka sana. Toa. Mumetoa? Haya, nataka niulize swali. Nani anataka kujibu? Hamkutoa. Bado mnaogopa. Toa. Toa uoga. Toa uoga. Everybody should be ready to answer my question. Why? Because there is no fear. Si umetoa? Mulitoa na mkaweka hapa, toa na kutupa. Toa hivi na utupe. Haya, mumetoa? Sasa nataka niulize swali. Nani anataka kujibu? Very good. Kuanzia leo darasa ikuwe namna hiyo. Kama unajua answer ama ujui, weka mkono. Ukiitwa na ujui answer, simama na useme jina yako. Si unajua jina yako? Unasimama na unamwambia mwalimu, thank you very much for this opportunity to answer that question. Unfortunately, I don't have the answer as at now. But as we continue, I will answer other questions. Otherwise, mwalimu, thank you. Na unakaa chini. Am I talking? Kwa sababu kufaulu katika maisha inaanza na ujasiri. Inaanza na nini? Ujasiri, confidence. Unaingia mtihani na unajibu. Unajibu maswali yenye unajua, unajibu yenye you almost know. Basi kidogo ikibaki tutaonana nayo secondary. Lakini uoga, no. Am I talking? Mumetoa uoga. Kichwa yako ibebe ile vitu wewe unataka kukua. Alright? Think about the things that you want. Kama kuna maneno iko nyumbani, kama kuna maneno iko wapi, wachana nayo. Akili yako tu ni marks yako, ni shule yako yenye unataka. Are there some secondary schools you want? Kuna shule fulani unataka kwenda? Weka kwa akili yako. Weka namna hii. Umeweka? Tangu leo mawazo yako irotate hapo tu. Kama ni Moi Girls National School, irotate hapo. Ukiota unaota Moi Girls. Sawa sawa. Tunakuja sasa step number 2. Baada ya kufikiria unajiona kama imefanyika. Kila mtu fanya namna hii, inaitwa telescope. Sema see success, be success. Kwa hivyo nataka ujiweke picha kama umekuwa ile kitu yenye uliweka kwa akili yako. Jione ukireport Moi Girls. Jione ukireport Alliance Girls. Piga picha ya hiyo uniform. Angalia, angalia hiyo sanduku ikinunuliwa. Angalia ukibebwa juu juu, risasi zimetoka, watu wanarusha wewe juu namna hii. Umepata mark, umeona?
Have you seen it? See yourself becoming a director. Ona pale mbele, there is a director. There is a director pale mbele. Haya, fungua macho. Angalia mimi. Mimi nilikuja St. Patrick's Iten miaka mingi iliyopita. Kufika huko nikakuta sherehe, kuna wapiga picha wanakuja kupiga watu picha. Okay? Inaweza kuwa hata wamekuja hapa leo. Wapiga picha ni watu wajuaji, hawakuji kupiga watu picha tu kwa kiwanja namna hii. Hapana, wanakuja na picha yao so that upige picha juu ya picha. Hata wanaweza leta picha kubwa ya gari. Wewe unapiga picha hapo, mtu anadhania wewe ulikuwa hapo kwa gari, kumbe ni picha ya gari. Wengine wanaleta nyumba kubwa yenye iko Nairobi. Wewe unapiga picha hapo, mtu anadhania wewe ulikuwa Nairobi, kumbe ilikuwa juu ya picha. Mimi nimekuja St. Patrick's Iten najiamini kwamba mimi ni mzungumzaji, public speaker. Na siku hiyo wazungumzaji mashuhuri walikuwa American presidents, na nikapenda hawa. Nilikuwa nasoma speeches yao. Speeches yao. Siku moja wapiga picha wamekuja, mimi nikaona picha mingi, picha mingi, mpaka nikafika mahali nikakuta picha moja ya nyumba kubwa ya white. Nikauliza mpiga picha, hapa ni wapi? Akaniambia hapa ni mahali inaitwa Washington DC, United States of America. Nikajua Washington DC is the capital city of America. Nikamwambia na hii nyumba? Akaniambia hii nyumba ni White House. Hapa ndio ma president ya America wanakaa. Nikamwambia piga picha. Piga picha. Wacha mpiga picha na mulika mimi. Pang! Pang! Ikashika mimi. Baada ya wiki moja akaleta picha kidogo namna hii. Nikaona hivi ni kama niko Amerika kabisa. Nikaenda kuweka kando ya kitanda yangu. Mimi kabla kulala naona. Kitu ya kwanza nikiamka naona. Nikajiambia kialai nitaenda Amerika. Siku nyingine akakuja nikamwambia letea mimi picha kubwa bwana. Hii kitu ni kidogo. Akaletea mimi picha kubwa size hii. Nimeenda reserve, nimemaliza form 4. Nimeweka ile picha kwa singira yangu. Rafiki yangu ananitembelea akaniambia, Kilimo, huku ni wapi? Nikamwambia Washington DC. United States of America. Akaniambia hapa ni wapi? Nikamwambia White House. Akaniambia Kilimo, ulienda huko lini? Nikamwambia tusema karibu niende. Naye Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu tu ya kuona kwa picha. Tarehe 22 Julai 2017, I landed in Dulles International Airport, Washington DC. I was representing Kenya for a Leaders Global Summit. That's why hata ukipiga makofi reja reja hapana makosa. Mimi wazungu wamenisimamia, ile inaitwa standing ovation. Airport. Nikamwambia mwenye ananichukua break ya kwanza White House. White House. Gari ikaenda kufika White House, kumbe hata haichungwi kama Kenya. Mimi kufika huko nikakaribishwa. Wacha mimi napiga picha. Live sasa, wacha na picha juu ya picha. Live. Pang pang pang. Ilianza kama picha, ikaisha kama reality. Hello? Iko kitu wewe nataka? Ona. Iko kitu wewe nataka? Ona. Are you getting me? Hebu ona tena, weka namna hii. Sema see success,
See success.
Be success.
Be success.
Jione ukiondoa aibu ya kwenu. Sasa mna nyang'anyana blanketi mpaka mwenye anajifunika ni mwenye amelala last. Kuja toa hiyo aibu kwenu. Hello? Kuja jiondolee aibu hii ya kusukishwa Sunday. Wazazi wanakupeleka church, mnakalia gari kubwa ya dadi. Kufika njiani hapo anakutana na marafiki yake. Hey, shukeni shukeni shukeni, mnamaliza na mguu mnaenda. That is why utajiri ya mama yako na ya baba yako si yako. Are you getting me? Sikueni nyumba ni kubwa, lakini wewe na occupy space ngapi? Kidogo, hata mumewekewa double decker. Ona yako. Kaukia hapo saa hii. Kuja nunua kitanda yako, hata ukinunua yenye inaanzia hapa mpaka hapa. Unalala hapa leo, unalala hapa kesho, unalala pale next week, ni yako. Am I talking? Am I talking? Lakini kitu ya kuringaringa kwa shule na kusema unajua dadi yangu. Si unaringaringa hapa shule. Unasukuma tutumbo mbele.
Nyinyi mnasikia hii maneno? Haya, ya mwisho sasa, ya mwisho, ya mwisho kila mtu. Ya mwisho kila mtu fanya namna hii. Sema do success, be success. Tingiza na nguvu namna hii, tingiza na nguvu namna hii. Alafu angalia jirani yako mwambie hapana kuwa goigoi. Watu wanaanguka mtihani si kwa sababu hawa ni wajinga, kwa sababu hawataki kufanya kazi. Laziness. Laziness ni nini? Laziness ni kusikia kengele ya lunch na usikie ya lesson. Penda chakula sana. Food, food. Angalia jirani yako mwambie don't be foodious. Ni mnasikia hii maneno? Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ikijaa itajaza hapa. Sawa? Lakini hapa ikijaa haiwezi jaza hapa. Are you getting me? Sisi tulikuwa naangalia mkate kwa St. Patrick's tunatetemeka. Hiyo mkate bwana, mkate bwana. Lakini tukajikaza tu hapa ndogo tu ya kushikilia na tunasoma, tunasoma. Saa hii wachana kununua mkate, hata naweza nunua bakery mzima. Hapa inanunua yenye inajaza wapi? Hapa. Lakini ukijaza hapa hakuna, utapotea tu hapa. Unanona, unapata misuli, unatumia misuli kubebea ujinga. Fanya kazi. Unasikia? Kupenda usingizi. Wengine wanaamshwa asubuhi na anaamuka na shida. Na anasema ameona pilot na anaamuka na shida. Aye, yuya. Imefika wakati hivyo. Simeangalia tu saa. You wake up like you are resurrecting from a grave. Angalia jirani yako mwambia wewe. Watu wengine hawapendi kazi, wanapenda ukora. Are you getting me? Asikii mwalimu, asikii wazazi, ati anapenda mchongoano, kuitaita tu watu jina mbaya. Wasiwasi, wasiwasi. Unaona huyu jamaa ako na masikio kubwa ni kama Probox imefunguliwa milango. Wewe kuwa mtoto wa kutii, tuko pamoja? Kwa sababu hiyo inakupatia confidence. Wewe ukiwa mtoto mwenye anachapwa kila siku, confidence inapotea. Na tumesema hiyo ndio number one for success. Are you getting me? Be a disciplined child, love God. And when you love God and you follow the things of God the way you were taught in the morning, God will bless you. Candidates, are you ready to do this exam? Iko mtu muoga? Iko mtu muoga? Don't be a casualty in this war. We want all of you to win. Sawa sawa? And we know you can do it, isn't it? Fanya bidii, revise mpaka dakika ya mwisho. Candidates, is that okay? Haya, kila mtu shika kichwa. Sema think success, see success, do success. Ukitaka kuwa professor, very simple. You think, you see, you do. Hebu tufanye. You think, you see, you do. Tumia mikono yote mbili, my friend, kabla hatujakosana. Haya, mikono yote mbili twende. You think, you see. Haya, doctor. You think, you see, you do. Director. You think, you see, you do. Haya, fanya bila kuongea. Hapana, anguka mtihani. Haya, fanya bila kuongea. Haya, twende. Professor, daktari, pilot. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Director kuja, udirector sasa imeisha. Enda tafutia huko. Sasa nakupea noti kubwa zaidi katika Kenya. The biggest note in Kenya is how much?
1,000.
So you are 1,000 shillings rich. Sawa sawa. Pesa yangu iko kwa M-Pesa, naweka kwa simu ya madam sahi na atakuelekeza utatumia kufanya nini. Pesa yangu si ya kukula kangumu. Sawa sawa. Very good. Bas. Wacha nipee sweta. Alafu mtupigie makofi na nitawafunza jinsi ya kupiga makofi. Na pia nataka candidates wasimame. All the candidates stand up. Tunataka tufanye sherehe ya kupita mtihani.
Sijamalizana na wewe, simama hapa. Mishahara bado haijaisha. Hiyo mishahara ni mingi, bado tunakuongezea kazi. Candidates, tunahesabu 1 mpaka 7. Okay? Baada ya hiyo tunapiga kelele na nduru na tutasaidiwa na hawa wazazi ya sherehe ya sisi kupita. Si Steve amesema we have passed, not we will pass. Imani. Sawa sawa. Sasa tutahesabu kwa njia inaitwa factorial. Tunahesabu kuanzia 7 tukiteremka. Tunahesabu 1 mpaka 7. Alafu tunahesabu 1 mpaka 6, 1 mpaka 5, 1 mpaka 4, 1 mpaka 3, 1 mpaka 2, 1, na tunapiga kelele ya ushindi. Sawa sawa. Sasa tutahesabu namna hii. Make sure you are seeing me or you are seeing somebody who sees me. Tutahesabu namna hii. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Hivyo mpaka tufike 1. Uko tayari? Tingiza mkono namna hii. Weka kama unataka kutupa mawe. Mko tayari? Candidates, are you ready? Haya, twende. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 1 2 1 2 1 2. Ha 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 ha. Thank you very much and may God bless you.